Ni kweli una malengo makubwa, una lengo makubwa sana na unataka uyakamilishe. Ndugu yangu, utayakamilisha, lakini anza kidogo kidogo na kwa uwezo ulio nao. Na kwa uwezo ulio nao. Yaani una mambo makubwa ndugu yangu, makubwa. Yaani nataka nije kuwa kama Mo Dewji, nataka niwe kama Bakhresa. Utafika, utafika, ila anza kidogo kidogo kulingana na uwezo wako. Usigairishe mambo kwa sababu nasema lakini sina mtaji kama wa Bakhresa. No, anza kidogo kidogo. Yaani kidogo kidogo kuna nguvu. Wakati Musa ameenda kule Misri, Mungu alimuuliza una nini? Musa alikuwa na fimbo. Na katika fimbo Mungu alifanya miujiza mikubwa, unafahamu. Wakati Yesu anataka kulisha watu 5,000, waliulizwa wanafunzi wao, mna nini hapo? Kulikuwa na samaki wawili na mikate mitatu kama sijakosea. Lakini la msingi ni kwamba kwenye kichache ukitumia vizuri kitakufanyia miujiza. Anza kidogo kidogo, huku bila kupoteza malengo, bila kupoteza mwelekeo. Kidogo kidogo unapiga leo hatua moja, unaenda hatua ya pili. Ndiyo maana nimetoa kuzungumzia hesabu. Yaani kidogo kidogo ukiwa na hesabu zako unakata kidogo kidogo, ndugu yangu utafanikiwa, ila anza kidogo kidogo kulingana na uwezo wako. Ngoja nikuulize, mmoja wa uwezo ulionao ni simu ulionayo hiyo, mtaji huu. Namba mbili, mtaji ulionao ubongo. Namba tatu, mtaji ulionao ni uzima tu. Uzima huo ni mtaji, ubongo ni mtaji, simu ulionayo ni mtaji. Vyote hivyo ukianzia hivyo, una malengo makubwa, lakini unavyo hivyo vitu, utaanzia biashara zinazolingana na hivyo vitu. Uzima unapumua, ni mtaji huo, kwa sababu unapumua unaweza kufanya kitu, mtaji. Anza kidogo kidogo ndugu yangu. Simu uza, anza kuuza vibiashara. Ndugu yangu, anza kidogo kidogo.